Watu wangu, wanaume wa Kenya, lazima murauke. Hmm? Kwanza nyinyi mmeoa mabibi wa Kenya. Huh? Unajua wengi wenyu hamjui mabibi zenyu. Mabibi zenyu wako wanajenga projects nyumbani, wanajengea watu wao mansions. Wengine wanajenga nyumba za kurent behind your back na nyinyi hamjui. Hmm? Kazi ni kulewa. Nyinyi hamjui hizi mambo, lazima ujue mabibi. Na kama bibi anaenda behind your back anafanya mambo nyumbani na ni mtu umeoana, mko committed. Hmm? Hiyo ni kukudharau. Mbona akwambii? Ni kwa sababu ako na plan, ako na plan ya wewe. Eh? Mmepata watoto pamoja, so anataka umulelee watoto. Eh? Then after that utaachwa zako mataa. Ninajua Wakenya almost wanaume over 10 mabibi zao wamewafanya hivyo, wanaendelesha project nyumbani. Mwanaume akijaribu kutumia watu wao pesa, bibi ana throw tantrums. Bibi atakagi kusikia mama ya bwana ama watu wao. Hmm? Watu wa bwana ni kukula shida. Saa hizo bibi behind your back. Hmm? Akikwambiaga paycheck ya mwanamke iguzagwi. Ha? Akikwambia iguzagwi, saa hizo anatumia watu wao pesa. Nyinyi wanaume wa Kenya lazima muamke, eh? Sio saa zote klabu, pombe, nini nini. Lazima muamke, mtekee watu wenyu pia. Cause huku ni competition. Bibi ametoka Kenya na wewe umetoka Kenya. Ako na watu wao pia, hao wana mashida. So ataokolea nani? Ni mama yako atasaidia ama ni sister yako ama ni watu wenyu? Ataokolea watu wao kwanza. So nyinyi wanaume wa Kenya muamke. Wengine wenyu hamjui mabibi wamejenga manyumba behind your back. Eh? Na kapaycheck kako kote mwanaume ndio ulipa bills, unaambiwa mwanaume ulipa bills zote za nyumba. Paycheck yake ujuagi kwenye huenda, na ukiuliza tantrums, tantrums. So nyi wanaume wa Kenya mjue ni aje. Hmm? Otherwise mnalea watoto, watoto wakisha grow up utakuwa kicked out. Na ndio naona wanaume wengi wa Kenya wako na depression kwa sababu una spend life yako na bibi hujui anakupangia nini. Wengi wenyu mmepangiwa vitu mingi sana, na mnajua America is a woman's world. Eh? It's a woman's world. Hautaiweza kuwin any battle na mwanamke huku. So nyi wanaume wa Kenya, amkeni, ati sio saa zote kulewa, lazima mjue what is going on. Huh? Juu heri mwanamke akunyime love lakini akupatie respect. Kama mwanamke akupatie respect, anakudharau, huyu is not for you. So nyinyi wanaume wa Kenya amkeni, ndio kwa maana mnakaliwa huku na wanawake. Wake up. No? Amkeni wanaume wa Kenya. Mshamba Marekani.